Pendo,
Na nakusikia.
ujambo?
Jambo.
Unaendeleaje na kazi?
Naendelea tu vizuri madam.
Ehe, nasikia umepata changamoto huko.
Ndiyo,
Nini shida?
shida ni yeye mwenye bosi mwenyewe.
Ehe, yaani nini kimekupata leo?
Mimi kilichonifuata nimepigwa tu.
Umepigwa na bosi wako?
Bali. Eh.
Sasa inabidi ukae sehemu tuongee kwa mara nasikia uko pembeni, si uko wapi?
Ngoja ngoja, abe.
Pendo,
Abe.
nataka tuongee. Kwa hiyo inabidi hicho unachofanya uache, unielezee hapa.
Nilikuwa natoka kwa hospitali madam.
Eh?
Nilikuwa natoka kwa daktari ndio maana.
Alikuwa anatoka kwa daktari. Ehe, kwa hiyo bosi amekupigaje yani?
Yaani yeye tulikuwa alimuita mtu wake aje amsaidie kufua nguo alizotoka nazo huko safari.
Mhm.
Zingine ndio nilikuwa nafua mimi. Tulipomaliza hapo, yule dada akasema ile kipindi tunafua kwanza, yule dada aliniambia kwanza, mimi nilikuwa na nguo zangu pembeni ambazo nilikuwa nafua.
Mm.
Dada akaniambia kwa kwanza tukimaliza tufanyeje, tuoshe vyombo ili tumalize kazi kwa pamoja, niondoke. Basi baada ya hapo tukawa tunaosha vyombo, yeye akaja akaanza kusimulia, mara oh, Pendo, mimi nikimwambia vitu vyangu afanye. Kuna ile Ijumaa kipindi naongea na madam hapo, kuna mkaka alikuja hapo, ni ndugu yake, akanikuta naongea na yeye, akaniuliza kwa nini unaondoka? Nikamwambia mimi na bosi wangu tumepishana kidogo, ananitukana, kwa hiyo nimeona tu niende nirudi kituoni. Sasa yeye hapo anabadilisha kwamba si eti mimi nilimsema eti yeye ni mbaya, baba si ni mzuri, wakati yeye mwenyewe mtoto wake mwenyewe ndo alikuwa anaongea hayo. Alafu kipindi ambacho anasema kwamba mimi nilikuwa namuongea kwamba yeye ni mbaya, hakuwepo, alikuwa huko Mwanza. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikaambia dada, bwana, mimi sijafanya hivyo, ni kweli niliongea naye kuhusu hivyo, nilivyoongea naye basi. Hasa ananilazimisha niseme kwamba mimi nimemsema kwamba yeye ni mbaya, sijui nini.
Mhm. Kwa
Basi baada ya hapo akaanza kunitukana kwamba mimi amesema kwanza kwamba mimi ndo ninaye kulipa, ungekuwa una mbele na nyuma usingekuja kufanya hapa kazi, hauna mbele na nyuma, ndio maana umekuja hapa kufanya kazi, hauna chochote, kwenu ni maskini tu, hamna chochote. Kwa mimi nilikuwa nimeshika vijiko, nilikuwa naosha, nilichukua na hasira kweli madamu, nikavitupa hapo, nikaenda ndani. Baada ya hapo akanifuata ndani, akaanza kuniita, wewe mbwa, toka toka ndani kwangu. Yaani ameongea vitu vingi, haijatosha. Mimi kwa kweli sikunyanyuka kwenda mahali popote, nilikaa hapo hapo nilikuwa nimekaa, yeye alikuwa anafua. Baada ya hapo akaenda nje akachukua mfagio wa kufagilia ndani, akanipiga nao mapajani, hadi mgongoni, kichwani, shingoni, hadi umekatika. Majirani wamekuja, bado ananipiga mateke, makofi na ngumi juu. Basi baada ya hapo alipoona sinyanyuki ndani kwake, akanishika shingoni, akanivuruta hadi nje. Alivyonifikisha nje, mimi ndo nikachukua hatua ya kwenda kwenye kituo cha polisi. Kwa ndo sawa hivyo. Amefika polisi, anaanza kusema kwamba mimi sijui nimempasulia vyombo vyake, mara sijui mimi nampigia mtoto wake, wakati yeye mwenyewe kumwambia kwamba mtoto wako ananipiga, huyo mtoto wake mdogo ni kwamba ananipiga usiku, amenipiga na viatu, na mimi kumrudishia ananigombeza kwamba mimi nimempiga mtoto wake, sijui hataki nimpiga mtoto wake, wakati yeye mwenyewe mtoto wake anakuwa ananipiga kama mtoto mdogo. Kwanza mimi kwa kweli, mimi ni binadamu, siwezi nikavumilia vitu kama hivyo. Licha ya hivyo tu, kuna sauti niliwatumia huko, nadhani na nyewe mliona kwa ndio hivyo.
mm.
Ndio hivyo, ndio hicho kilichotokea madam.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kusikiliza kwamba kilichosababisha mpaka bosi yani apandishe hasira na kuanza kukupiga ni nini? Ulimrushia kijiko unasema?
Amna, sijamrudishia kijiko. Mimi nilikuwa nimeshika vijiko.
Mhm.
Kwa hiyo alivyokuwa ananitukana kwamba mimi maskini, sina mbele wala nyuma, yaani Ndio nikatupa vijiko hapo chini, alikuwepo na mama alikuwa tunaosha naye hapo vyombo. Nikaingia ndani ila sijatoka.
Ukavitupa vijiko chini kwa hasira,
Ni kweli.
ukavitupa hapo chini. Ehe, kwa hiyo ulivyoenda ndani?
Nikaingia ndani.
Mhm.
Nilivyoingia ndani yeye akaja akaanza kunitukana matusi kwamba toka hapa ndani kwangu nje wewe, toka nenda huko kwenu, sijui nini, toka nje.
Mm.
Mimi sikunyanyuka kwa kweli, sikunyanyuka.
Mhm.
Nikakaa pale pale nimeona ni kitu gani ambacho atakachokifanya.
Mhm.
Ameenda nje akachukua mfagio kufagilia ndani, ule mti wake ndo akanipigia nao hadi umekatika.
Hadi umekatika.
Ndio.
Kwa hiyo alivyokuwa anakuambia toka ndani kwake, ndio ulivyoacha kutoka ndio akaenda kuchukua fimbo ya nani ya fagio ndio akakupiga nao
Ndio, yaani amekuwa kunipiga nao, yaani amenipiga yaani hadi umevunjika, bado majirani wakawa wanamwambia acha hicho unachokifanya sio sawa, bado akaendelea kunipiga mateke, ngumi, makofi.
mateke, ngumi, makofi na huo mti wa fagio. Na umesema kwamba mtoto wake huwa anakupiga unamrudishia,
Ni kweli, maana huyo mtoto wake, so kuna siku ameenda kule, ameenda Mwanza, mtoto anamwambia kwamba subiri, mimi hapa na deki kwanza, subiri au ndio unaye miguu hapa ndo uende ndani. Ule mtoto akakataa. Katika kukataa mimi nikasema ah, huyu mtoto tu, ngoja ngoja nimshike miguu nimnawishe. Sasa namnawisha mtoto miguu, yule mtoto akaanza kunipiga, akaingia ndani akajifungia na mlango akafunga na funguo. Nikasema ni mtoto tu, kumpiga. Baadaye jioni tena namwambia njoo uoge, mtoto hataki. Njoo uoge, hataki, anakimbia. Alafu ninavyomkimbiza yeye hataki kuja kuoga. Mimi kwa kweli hapo nilishikwa na hasira kweli, nikamchapa kikofi cha matakoni kweli kabisa,
ukamchapa nini?
kofi la matakoni, ila sio hivyo ndio mimi kitu ambacho nilifanya.
Mhm. Ndio kitu ulichofanya.
Baada ya hapo yeye ndo akaanza kunigombeza mara
Nani akaanza kugombeza? Bosi
yeye huyo bosi jana usiku penyewe nilikuwa
alijua umemchapa mtoto?
mtoto wake alimwambia kwamba dada amenichapa, nikamwambia ni kweli. Hata baba wa huyo mtoto aliniambia sio namchapa mtoto, nikamwambia haya sawa baba, ni kweli nilimchapa, alinikosea
Ah, sasa wewe Pendo we.
vibaya.
Haya, umeona wewe kilichokukuta? Sisi tunawaambiaga msifanyeje watoto.
Ni kweli madam, lakini ingine kwa kweli hapana.
Ah, naomba ujibu. Sisi hapa kwenye mradi wetu tunawaambiaje kuhusu masuala ya watoto? Hmm?
Ni kweli haturuhusiwi kuwachapa, lakini madam, yaani mtoto anakufanyia vitu vya ajabu.
Amruhusi. Achana na lakini, kwa sababu ukienda kwenye lakini ndio nataka nikupeleke huko huko. Wewe si ulimchapa mtoto ukaona ni sawa kwamba alinikosea, ndio unachojitetea nacho kwamba mtoto amekukosea ukamchapa.
Ni kweli.
Haya, leo umemkosea mama yake amekuchapa, kwa hiyo unaona kwamba hiyo ni sawa. Wewe mbona umekimbilia polisi?
Mimi sikumchapa eti mtoto wake kwa vile yeye alivyonichapa, yaani ni vile ambavyo
Kuchapa ni kuchapa, umesikia Pendo? Ndio maana sisi tunakataza mabosi wasiwapige wadada, lakini na wadada wasiwapige nani? Eh?
watoto. Ni kweli mimi nimekiri, ni kweli nimekiri madam, lakini sasa tunakuja hapa kwa mimi, maana sio mara ya kwanza kumlalamikia kwamba mtoto wako ananipiga.
Sasa wewe ulituambia kituoni kwamba unaishi kwenye nyumba ambayo mtoto
Niliwaambia, ni kweli niliwaambia, hata huko kituoni niliwaambia kipindi cha kwanza, yeye
ulishasema. Ulisemaje?
nilisema kwamba mtoto ananipiga, na hata wao wenyewe niliwaambia, maana hicho kipindi cha kwanza waliniambia kwamba nenda kamnawishe mtoto. Nimeenda kumnawisha mtoto hataki, akarudi ndani.
Mhm.
Wakamwambia tena nenda bila akakunawisha miguu uso. Sasa mimi namnawisha mtoto akanipiga makofi. Sasa jamani,
Haya, sawa.
kwa so nanilia
Sasa lakini mtoto akikupiga makofi, sawa Pendo, unatakiwa utoe taarifa huko kituoni na uwape taarifa wazazi wake bila wewe kumchapa mtoto. Na ukiona hiyo tabia inazidi, eh,
madam, mimi taarifa hiyo taarifa nilishafikisha huko.
ulifikisha huko na wazazi wake.